Sisi tunaweza tukawafanyia wepesi kwenye kazi zenu, na sisi tueleze sehemu gani tunahisi pengine tunaweza tukarahisisha mambo yakaenda, tubadilishane mawazo tuende mbele. Lakini fursa hii adhimu nimeipata sasa hivi, napenda tu niwaambie kazi mnayofanya ni nzuri, tuna appreciate sana. Changamoto zipo, lakini mambo yanaenda. Asanteni sana. Nataka niwatie moyo kwamba tuendelee kwa moyo huo. Vyuo vyetu vyote vimetulia. Nazungumza zaidi kwa vyuo vikuu, vyote vimetulia na vinatulia kwa sababu mmeweza kuwaonyesha watu hata kama kuna changamoto, lakini kazi inafanyika na mnajituma kwa bidii zenu zote kuhakikisha kwamba mambo yanasonga mbele. Sasa nataka kuchukua fursa hii vile vile kusema kwamba naishukuru sana Benki ya Dunia. Nawashukuruni sana kwa mkopo huu ambao tulisaini, ambao ni mkubwa. Mimi napenda kusema ni takribani shilingi trilioni 1 au vipi? Takriban shilingi trilioni 1 ambayo itakwenda kuleta mageuzi makubwa sana katika elimu ya juu na katika utoaji wa huduma ya elimu. Na mkopo huu umelenga kuleta mageuzi ya kiuchumi kupitia utoaji wa elimu ya juu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kutekeleza hilo. Benki ya Dunia nakushukuruni sana na kuomba mwakilishi kuwasilisha shukrani zetu. Na ndio maana nilitaka tuje sisi wote management tuwepo hapa wote kuwaonyesha kwamba tunathamini sana mchango wenu. Anauliza mkataba lini? Sasa hivi nadhani tutakuwa tunarushiana message kwamba ujenzi sehemu gani unakwendaje, scholarship zipi ambazo hazijatumika na kadhalika kwenda mbele. Kati ya mabadiliko yaliyofanyika kwenye mradi ni kutawanya campus za vyuo vyetu katika mikoa mingine ambayo ilikuwa haina campus hizo. Tutakuwa na mikoa 14 ambayo sasa tunaenda kujenga campus huko. Tufikirie, na hizi kozi zinakuwa approved na NACTVET, zinakuwa approved na TCU, lakini kwa hizi campus naombeni tuwe na aina fulani, tutakuwa na structure, katibu mkuu, ambayo tutakuwa tuna discuss, hatuta command, tushauriane ni degree gani. Kwa mfano hivi pale Tabora watafundisha nini? Kama ni nyuki, basi tujue biology ya nyuki, kila kitu cha nyuki, teknoloji ya asali. Sijasema tufanye hivyo, nasema kama itaamuliwa pale kwamba kazi yake itakuwa ni kwa ajili ya nyuki na asali, basi iwe ni the best center, maybe one of the best in the world. Lakini maana yake ni kwamba scholarship tunapoanza kuzitoa, tuanze kupeleka watu kwenda kujiandaa kwenye eneo hilo. Yaani sasa hivi tuna fedha za kusomesha watu, tuanze conceptualize na tupeleke watu waende wakafiti kwenye eneo hilo. Tutapeleka fedha Institute of Marine Science, Professor Anangise, amount yote ya kumalizia kile chuo Zanzibar inakuja. Umeiona? Umeiona. Sasa Institute of Marine Science in a way inaweza ikatuletea ujuzi katika mambo ya blue economy ambayo ndio Zanzibar wenzetu wanapigania.
Nadhani utakuwa ni mradi mkubwa kidogo kwa upande wa vyuo vyetu vikuu kwa kutekelezwa kwa mara moja, kwa maana kwa kipindi cha miaka 5 hii. Ni mradi mkubwa wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 425. Ukipiga kwa haraka haraka kwa pesa yetu ya Tanzania ni zaidi ya pesa ya Tanzania bilioni 972 kama tunaiconvert kwa haraka haraka.
Nipende tu kuwasalimia kwa sababu leo tuna kazi moja imetuleta hapa mbele ya kusaini mikataba hii ili kusudi zoezi hili iliweze kuendelea. Nimeambiwa kama alivyozungumza hapa Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu kwamba jambo hili lilikuwa likamilike muda mrefu, lakini kutokana na sababu moja au mbili au zingine zinaweza kuzuilika limekuwa lina delay, lakini leo nafikiri tutafikia hatima yake. Mimi niseme tu nimefurahi, namshukuru Mheshimiwa Rais kuendelea kuniamini, kunileta katika familia hii. Hii ni familia yangu. Hapa najidai nikisema niko nyumbani. Nina ndugu zangu wengi tumefanya nao kazi pamoja kwa namna moja au nyingine. Na mimi niseme tu pamoja na kwamba Nimekuwepo kwenye utumishi wa umma, lakini maisha ni kujifunza. Nitaendelea kujifunza ninapokuwa nafanya kazi pamoja na nyinyi, na ninapokuwa tunafanya kazi pamoja, mwe mnajua kabisa mimi ni mwenzenu. Wakati wote, muda wote, penye tatizo, jambo lolote, ukitaka kufikia ofisi yangu, we nifikie mahali popote. Utumishi wa umma kambi popote. Tunafanya kazi masaa 24. We nipigie simu wakati wote kuna shida, mradi kazi aliyotutuma Mheshimiwa Rais wetu tuitimize kwa jinsi inavyotakiwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.